Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika aljuzu thani ya برنامج ya Fattabi'uni, ikiwa halaka yetu ya pili, ikiwa sawa na siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakwenda kuiangazia hadithi ambayo kwamba tulizungumzia jana aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba masahaba, atakum ramadhanu shahrun mubarakun, mmejiliwa na Ramadhani mwezi ambao kwamba ulio na baraka. Naam, kwa nini mwezi wa Ramadhani upate baraka? Naam, mwezi wa Ramadhani umehusishwa na baraka kutokamana na yale mingi ambayo kwamba ile mazuri yaliyoenezwa katika mwezi wa Ramadhani yasiyopatikaniwa katika miezi mingine, na kubwa zaidi ni kule kuteremshwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah asema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Alquranul Karim. Naam, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu hichi, kitabu ambacho Allah amekisifu kwa baraka, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali kikiwa ni kitabu kilicho na baraka. Lengo na shabaha liyadabbaru ayati, watu wapate kuzingatia aya zake. Allah amekisifu kitabu chake kwa kuwa mubarakun, ni kitabu kilicho na baraka, kwa kuwa Qur'an ni kitabu kilicho na baraka na mwezi ukawa ni wenye kupata baraka kwa baraka ya Al-Qur'an Al-Karim. Bali unaporudi katika sura nyingine Allah asema, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika yetu sisi hapa tumeiteremsha Al-Qur'an Al-Karim katika usiku ulio na baraka. Ni usiku gani huo? Bila shaka ni usiku wa Lailatul Qadri wenye kupatikaniwa katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo ni mimi na wewe kujitahidi kuisoma Qur'ani zaidi. Wabillahi tawfiq.